Ujue kukaa huko nako nakuwa na mawazo sana, haswa nikifikiria sana kifo cha mke wangu.
Sawa mwana.
Nilikuwa nimewaza vizuri, mimi ningeweza kwenda kwanza kule mjini, niwe nakuja na kuondoka, nakuja na kuondoka, tatizo lote najulishana na nakuja. Na pia nilikuwa nimefikiria kuhusu ningeondoka na Love, sijui unasemaje baba?
Sawa. Love usiondoke naye, yeye abaki hapa, utakuwa unamtembelea.
Nakawa nitembelea. Okay, sawa basi baba, mimi nimekuelewa, sina upingamizi na wewe, maana nilikuwa nafikiria kule nani ambaye atamwangalia mwanangu kwa dhati. Unaona hayupo. Nadhani kama jambo lolote lilikuwa limekwaya. Dada,
Be?
nanio? Chakula kibaki?
Eh, kimeisha.
I see. Yaani hapa kati naski nilikuwa naomba basi hii nazi hii ungeipasua baadaye kwa ajili ya kunini? Utaniwekea kwenye ule wali. Sawa basi. Usiniangushe lakini.
Hamna sipangushi.
Sio kama jana kanipikia madangi. Eh?
Bahati mbaya hiyo kwa kaka.
Ah, sawa, hakuna shida. Baba.
Naam.
Basi mimi nimekuelewa. Mimi basi ngoja niangalie mazingira yangu kwanza hapo nyuma.
Sawa.
Ah, sawa.
Baba.
Ndio mwanangu.
Shikamoo.
Mahao mwanangu. Habari ya safari?
Namshukuru Mungu nimerudi salama.
Ndio mwanangu.
Ila baba, mimi nilienda kule ulikoniagiza.
Ndio.
Ni kweli dada yangu amekufa. Amemuua dada yangu. Amemuua dada yangu kwa kulipa madeni ya uchawi. Kwa wachawi wenzake.
Mwanangu, mimi ninaamini dada yako wameua. Kwa sababu gani? Dada yako ameugua, ameumwa. Hakuna taarifa. Amekufa, wamezika, hakuna taarifa. Kweli kitendo hicho wamefanya. Bao hili kweli umeangalia kwa makini?
Baba, nimeona kwenye kioo, yani nimeangalia kwenye kioo kabisa.
Eh?
Baba, huwezi kuamini mambo yaliyotendeka.
Lakini Kanjemba ameua mwanangu kuweka kwenye kulipa madeni. Ndio maana mimi mwanangu nishangaa. Kanjemba mwanangu ameumwa, hakuna taarifa. Mwanangu amekufa, hakuna taarifa. Wamezika, mimi sina taarifa. Naamini haya mambo amefanya. Tutaonana kikao. Kesho kikao atanieleza.
Sawa baba, kweli ndio hivyo.
Kwa hiyo mwanangu, bao umelifuatilia vizuri sana bao la huko.
Baba, huwezi kuamini hata kidogo. Mwenyewe nilipoangalia kwa macho yangu baba, mimi sikuamini. Sikuamini kabisa. Walimwengu wabaya baba.
Hivi Kanjemba anamia ananitania. Kanjemba mimi hanijui. Sasa mwanangu, kesho kuna kikao pale kesho.
Ndiyo.
Ataenda kunieleza vizuri.
Kwani na mama yuko wapi?
Mwanangu, mama yako ameenda Malawi. Kama nilivyosema kwamba kila mmoja aende akaague kwa waganga tofauti tofauti, tutofautishe.
Basi baba sawa, ngoja mimi nikapumzike.
Sawa mwanangu. Wameua mwanangu. Tutaonana kwenye kikao.
Anko.
Haya, niambie anko.
Anko leo umezingua.
Hamna, si unajua.
Baba kweli anko anakuja hata chungwa.
Inaonekana
Mambo mengi anko siku hizi, si unajua?
unajua umesikia?
Ha, mama. Karibu.
Mama watoto. Miaka mingi.
Ah, dada, habari za siku?
Shikamoo. Habari wazimu wenyewe.
Salama. Shikamoo.
Mama, habari ya safari.
Salama.
Pole na safari.
Asante.
Mbona umekuwa mnyonge sana? Naumwa.
Niliyokuta huko ndo yale yale tulikuwa tumeyafikiria. Yaani hata sijui tufanyaje, sijui. Yaani kweli ameuawa.
Eh?
Yaani yale yale, si mnaona jamani, yale yale, kila tunakoenda yale yale yanarudia tu, yale yale.
Lakini mke wangu katika kuangalia bao la mganga ameeleza vipi mtoto huyu ameuawa kwa lengo, kwa sababu gani hasa waliofanya iliyosababisha wamuue?
Nataka tu wamweke dukani.
Maana amegeuzwa msukule. Mwanangu,
Naam baba.
mimi nilivyoenda kutembea kwa upande wangu mimi kule wameniambia kwamba mapenzi ya Mungu.
Mapenzi ya Mungu?
Lakini mimi ninachojiuliza, kama mapenzi ya Mungu kweli, mapenzi ya Mungu, kwa nini ameumwa mtoto hawajatoa taarifa? Amekufa hakuna taarifa, wamezika hakuna taarifa. Mimi hao hawanijui, hawa mimi hawanijui.
Ni kweli anachosema baba ni kweli. Yaani uliyoyakuta wewe mama huku na mimi ndo nimeyakuta yale yale. Hivyo hivyo mama ambavyo unasimulia.
Sasa sijui tufanyaje.
Baba, tunafanyeje? Hii haki kweli?
Sasa bwana shemeji, kesho si ndo kuna kikao kule? Sasa tunafanyaje?
Mimi sisubiri kesho. Mimi sasa hivi nachukua panga langu naondoka. Mimi hawa hawanijui, nakwenda. Mimi hawa, ngoja nichukue viatu vyangu. Hawa mimi hawanijui hawa. Mimi hawa mimi watanieleza mimi hawa. Hawanijui mimi hawa.
Mama, ngoja ngoja mama, kaa kwanza, kaa chini, kaa chini. Jamani, tusije tukafuata akili za baba, tutasababisha matatizo mengine sio lazima, sawa? Kwa hiyo ngojeni mimi nikamtulize kwanza, samahani lakini.
Sasa
Ngoja shemeji, ngoja.
sasa dada tunafanyaje hapa?
Ngoja, ngoja.
Vipi?
Baba ameenda.
Ameshaenda?
Ameenda baba.
Sasa sisi tunafanya nini? Twendeni basi na sisi.
Mama.
Sasa ngoja
Ah.
Ngoja mama, sikiliza, ngoja.
kwanza.
Mama ndio mtoka katika safari. Naomba pumzika kwanza, alafu tusikilize baba akirudi inakuwaje.
Mimi hapa sasa.
Ngoja, punguza kwanza jazba baba.
Kesho kuna kikao tutaenda mama.
Sasa yule kule mnajua, twendeni jamani.
Punguza kwanza jazba.
Twende mama, twende mama.
Dada.
Hodi hapo. Hodi hodi. Hodi. Hodi hodi. Hodi. Wapo. Hawa wapo. Full. Yenu hapa. Wamefunga. Bahati yao sana. Hawa watanieleza. Ngoja kwani niangalie huko. Unaweza pengine wamekimbilia huko.
Baba. Ah, baba. Karibu ese.
Baba yako yuko wapi?
Na? Shikamoo.
Baba yako yuko wapi?
Ah, baba. Ameenda shamba.
Unasema?
Ameenda shamba.
Baba yako yuko wapi? Baba yako anakuuliza.
Ameenda shamba mara moja.
Sema? Baba yako yuko wapi?
Ameenda shamba. Baba
Hivi wewe kama bahati yake. Huyu mimi ningemkamata leo wanielewe. Au Asante.
Asante.
Shikonze.
Maraba, maraba, maraba.
Shikamoo baba. Safi.
Marahaba.
Shikamoo.
Marahaba. Myemba, shikamoo Myemba.
Maraba.
Sema shemeji.
Sie pa salama sana.
Poa, shwari.
Myemba, mimi nimefika. Kufika kwangu hapa kama tulivyokubaliana kwenye kikao kilichopita kwamba leo tukutane.
Sawa sawa.
Lakini leo nimekuja na masikitiko. Masikitiko yangu Myemba, ninaona baada ya kufa mwanangu, mtoto wako amefungua maduka, mtoto wako ana majumba ya kifahari. Sasa sielewi Myemba,
Kauli yako nimesikiliza kwa makini, lakini nataka kuambia kwamba huyu kijana wangu alitoka hapa kwenda machimbo kule, kabahatika kupata mercury ya kutosha, imeuzwa. Baada ya kuuza hiyo mercury, ndiyo tumepata bahati ya kununua hivi vyote ambavyo unavyoviona, si kwa sababu ya hayo unayoyafikiria wewe.
nimepita kwa waganga huko na huko, inaonyesha kabisa wewe Myemba na mtoto wako huyu
Ina maana japo kabisa.
Shemeji, wewe umeua dada yangu hujaua?
Tuambie vizuri.
Shemeji, wewe umeua dada yangu hujaua? Wewe umeua dada yangu hujaua?
Atuambie vizuri.
Wewe umeua dada yangu hujaua? Umeua wewe, niambie ukweli. Niambie ukweli. Umeua dada yangu hujaua? Umeua hujaua?
Hebu tuambie leo. Unampigia mjomba wangu unampigia.
Nyie mnaleta jeuri.
Jamani, tuache hayo mambo.
Kaa kwanza.
Jamani.
Leo hapo lazima uniambie ukweli, mimi sikubali. Mimi sikubali. Lazima uniambie ukweli. Kuna namba uliopata
Wewe mwache mzee wangu wewe.
baba, kaa chini, kaa chini. Kaa chini.
Watuambie ukweli hapa.
Uwezekane kabisa kuniambia mimi wewe eti kwamba eti sijui kwa sababu ya kuuza meki. Mimi ninachotaka kushangaa, amekufa mwanangu, mna maduka. Amekufa mwanangu, jengo la kifahari. Myemba, tusilete masiara kwenye damu ya mwanangu Myemba.
Myemba, mimi nakuaishia kwamba wewe mara kwa mara unafika hapa kuleta fujo kwangu.
Sasa mimi Myemba na
Mimi sitaki kabisa dharau kama hizo. Hayo mambo yote unayoyazungumza ya uchawi ya nini ni ya huko huko kwako. Wewe kama unataka kufika hapa ufike, tukaa kiheshima, tupatane ili tuweze kuelewa mambo haya yanakwenda vipi.
tupatane, umeua mwanangu, tupatane mimi na wewe. Sasa mimi Myemba nasema hivi, mimi naondoka. Sawa? Mimi na familia yangu tunaondoka. Kikao kijacho Myemba, usipoeleza vizuri Myemba, hapa mimi nafyeka wote.
Baba umetuita. Nimekuja
Wanangu mimi nimewaita. Bwana shemeji,
Naam.
kikao hiki mimi ninaomba wote tutembee tena kwa waganga.
Sawa sawa.
Na waganga wa safari hii naomba kila mmoja usirudie mganga yule yule. Nenda kwa mganga mwingine tofauti. Shemeji, tuende kwa Kalembwani.
Sawa sawa. Hili jambo itakuwa ni jambo la heri sana.
Wale inabidi wanyolewe. Sijui mke wangu anasemaje.
Mimi naona tunapoteza muda bure tu.
Dada.
Kama kutembea tumetembea sana. Kama mateso tumeyapata sana. Sasa kwa nini tusiache tu tumshukuru tu Mungu? Huoni kama tunazidi kuumia?
Lakini baba, anachosema mama ni kweli. Umeona kwa mganga wa kwanza tumekwenda, tumerudi. Tumekupa majibu.
Leo tena unataka tuende kwa mganga mwingine. Mama juzi tu ametoka katika safari ndefu. Tunatumia gharama nyingi sana. Vitu ambavyo vina sababu. Kwani tusimshukuru tu Mungu?
Nyimbo shirika moja.
Dada, tumsikilize shemeji.
Inaonekana wewe na mama yako mpo kitu kimoja. Nimesema hivi, safari hii kila mmoja anakwenda kwa mganga mwingine.
Baba, kaa chini. Kaa chini baba, tuelewane.
Mnielewe sana.
Kaa chini.
Mimi na uchungu.
Dada, na anko hapa.
Oh, bwana Msoyo. Sawa sawa. Niambie. Sasa. Biashara inaendelea.
Biashara inaendelea vizuri.
Leo umeuza kiasi gani? Hizi ya minyango zimetoka ngapi?
Nimetoka tano.
Zimetoka tano.
Ndio.
Okay, sawa sawa.
Leo nimeuza 1,400,000.
Pamoja lakini maana umetoa nini aminyango tano. Okay, pesa nini? Maana sijaangalia uliingiza kwenye ile account. Okay, sawa sawa. Shemeji, vipi utaje kaumia?
Simama, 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 simama.
Shemeji, tulio anza.
Simama, simama vizuri, simama vizuri, simama. Wewe shemeji. Shemeji kwanza nipo kwa buku, nipo kwa buku.
Wewe shida yako huku tu.
Nipo kwa buku shemeji, simama.
Wewe kijana, mpe jamaa buku atembee.
Fresh, fresh shemeji.
Leta za buku.
Hapo shemeji hapo fresh, fresh.
Sasa shemeji, buku ulilotaka umepata. Naomba chukua ndala lako, naomba uende nyumbani ukapumzike sasa usiku.
Subiri, subiri, unanifukuza shemeji.
Sawa? Mimi sio kufukuza, naomba chukua ndala lako.
Shemeji unanifukuza.
Shemeji, nakuomba utoke.
Shemeji mimi naenda kuchukua dadangu. Nataka nimtaka dadangu.
Shemeji.
Wewe umechukua dadangu umemweka kwenye kona. Umeshaelewa vizuri shemeji? Au umemtafuti kwanza dadangu shemeji?
Sasa kama unataka kwenye kosa mchukue, kama unataka kwenye kosa mchukue.
Umemficha shemeji. Shemeji umemficha.
Ah, bwana shemeji unanigia mudi bwana, naomba uondoke.
Ila nitakuja kumchukua.
Naomba uondoke bwana wewe. Ah.
Kwa hiyo shemeji unanifukuza.
Chukua ndala yako bwana. Chukua ndala yako uondoke.
Shemeji unanifukuza.
Sio mimi nakufukuza nakuja kwa busara shemeji.
Unanifukuza. Haina fresh fresh mwanangu shemeji.
Umeelewa mapambo yako kuja kusumbua sumbua watu.
Shemeji mimi nakwambia fresh. Shemeji mimi dadangu roho inaniuma sana shemeji.
Bwana shemeji, naomba uondoke bwana wewe, huku tushapata.
Haina noma fresh. Fresh shemeji. Fresh fresh shemeji. Shemeji mimi nitakuja fresh. Shemeji unanifukuza mimi. Shemeji unanifukuza. Fresh.
Chukua ndala yako utembee bwana.
Siku hizi uchawi unatajirisha, huwezi amini.
Wewe umeona nani katajirisha?
Shoga yangu Kanjemba toka afiwe na mke wake, ana magari, ana maduka, ana saluni.
Ila kweli maana siku hizi hali yake sio mbaya.
Lazima na sisi tufanye kitu.
Kitu gani hicho?
Tumwombe Mungu na sisi tupate mali.
Ila
Si unaona hapa kijijini ya jinsi alivyo na saizi ndugu zake wanavyojaa pale nyumbani kwake.
yaani kabadilika vya hatari. Kwa hiyo shoga yangu tunafanyaje na sisi ili tutajirike?
Ndio hivyo shoga yangu, tuzidi tu kumwomba Mungu. Kama vitu hivi vipo tutavipata tu. Mimi wacha niende nikanunue dawa.
Haya poa, mimi naendelea hapa na kazi kazi muda fulani hivi nichumechume hapa nipike. Basi shoga, bye baadaye. Haya poa, baadaye.
Happy. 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 Ah. Se. Habari yako se.
Sasa
Hapo haya. Ah, se samani se tuko kule kwa kukimbilia ile kweli. Oh, I see. Uzima upo lakini.
upo sijui
Okay, sawa. Mimi safi kabisa. Samani yapi? Mimi nataka nikuulize swali hili.
moja.
Swali moja. Kwa mfano mtu unampenda unatakiwa kufanyaje?
Inabidi umwambie ukweli.
Mwambie kweli? Na kama unaogopa je?
Kama kwa mtu unayempenda lazima umwambie kwa unampenda.
Kweli?
Eh.
Okay, bila shaka. Na mimi nakupenda.
Ha? Unanipenda mimi?
Bila shaka nakupenda sana.
Wewe ukunipenda mimi?
Tena sana. Sana tu.
Mm.
Nakupenda.
Mm.
Na hisi wewe ndio mwanamke ambaye unastahili katika maisha yangu.
Mm. Haiwezekani. Unataka kunipeleka ulikompeleka mke wako?
Ah, hapana sana maneno ya kuzungumza haya bwana Epi.
Ah, hapana. Hapana baba.
Eh.
Mm.
Naomba nielewe kujua hilo.
Mm.
Naomba nielewe please tafadhali.
Hapana.
Napiga na magoti tafadhali tafadhali.
Ah, hapana, hapana, hapana.
Napiga na magoti.
Hapana, sitaki.
Naomba nielewe.
Sitaki, naogopa ulikompeleka mke wako.
Please naomba nielewe.
Mm.
Natembelea miguu magoti ni.
Ah, hapana, hapana.
Epi.
Hapana, sitaki.
Tambua mimi kwako ni mateka.
Sitaki. We baba, niko peke yangu.
Naomba nielewe Epi.
Niko peke yangu hapa kijijini.
Hapana, nimeona wengi ila kwako nimefika.
Ah, ah, sitaki. Sitaki.
Epi.
Sitaki.
Epi nakupenda tena sana.
Hapana, hapana. Ah ah.
Epi.
Sitaki. Wewe unielewi?
Epi. Hapana, sema hivi si.
Unielewi unataka nikutemee mate?
Hapana.
Ah ah.
Hata matu ukinitemea sawa tu, lakini nakupenda. Nakupenda.
Hapana.
Epi.
Sitaki. Sitaki.
Mimi chochote kile, hata kama utanibuza hapo kwenye utanibuza mguu mmoja hivi, yani sawa tu nakubali.
Sitaki. Hapana.
Hata kama utakata.
Sitaki. Kwa mambo yako unayasikia wewe.
Epi.
Hapana.
Epi.
Sitaki.
Epi, nielewe.
Hapana.
Nielewe.
Hapana, mimi sitaki.
Epi tafadhali.
Ah ah, hapana.
Epi, tatizo ni nini? Mbona utakujaza watu Epi, sina tunaongea kibusara.
Ah ah, sitaki. Maana habari zako nilizozisikia hapa kijijini hazisimliki na haziambiliki.
Sasa nakujaje wewe Epi tena jamani Epi.
Sitaki.
Nielewe jamani.
Hapana. Hivi unataka unipeleke ulikompeleka mke wako?
Hapana.
Hapana, sitaki. Ah, sitaki, mimi naogopa kwenda huko.
Epi.
Sitaki.
Epi.
Wewe mwanaume wewe vipi?
Se.
Ah, hapana. Sitaki.
Epi. Epi.
Hapana, sitaki.
Da. Sawa lakini da.
Poa.
Nalihisi kaburi mbele yangu. Kila nitazamako nahisi kiza chaniandama. Sijajua mwanga ndaupata wapi. Nahisi nimezamishwa kwenye shimo ndefu ambalo halina tangazi ya kuninusuru. Hewe mke wangu Mama Ravu, yaonekana unichukia kweli kweli. Nilitamani mali hizi tungeitumia wote. Ewe mke wangu Mama Ravu, umenifanya sasa najihisi mtu ambaye anakosa furaha. Kila nikijaribu kuanzisha mahusiano mengine nakuwa nakataliwa, nasema vibaya, nasema kwa mabaya. Kipi nimekukosea mke wangu?
Halo anko.
Halo anko. Nimetembea na huku nimeyakuta yale yale. Kweli dada ameuawa na amewekwa kwenye kona dukani.
Miemba, simesikia jamani? Jamani.
Yaani mkwe umemweka mwanangu kwenye kona, si ndio manake?
Baba.